Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Are we together?
Tuko pamoja kanisa?
Now today,
Hivyo leo
I'm going to introduce to you another topic
anaenda kututanguliza mada nyingine mpya.
whereby the Bible says, above all else, above all else, guard your heart.
Maandiko yanasema zaidi ya yote, zaidi ya yote, linda moyo wako, linda moyo wako.
Guard your heart. As you approach the month of December, so many things will come.
Tunapokaribia mwezi wa Disemba, mambo mengi yatatokea,
So many things will interfere with your life.
mambo mengi yatajaribu kuathiri maisha yako.
But I want you, every one of us, to guard our heart, to guard our mind.
Nataka kila mmoja wetu tukalinde mioyo zetu, tukalinde maarifa zetu.
As you guard your heart,
Unapolinda moyo, unapolinda moyo,
as you guard your heart, also guard your ears.
vile vile masikio yako tia nta, usisikize yote.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you will hear the word that will discourage you.
Maana utasikia neno litakushusha moyo,
You will see things that will put you down.
utaona mambo ambayo yatakushusha moyo.
But the Bible says, above all else,
Hii Biblia inasema zaidi ya kila kitu linda moyo wako.
guard your heart. Can we look on that quickly?
Tazamia hilo andiko kwa haraka,
Proverbs chapter 4, verse 23.
kitabu cha Mithali 4:23.
As we say, guard your heart,
Naposema tulinde mioyo yetu, maana ndiko chemichemi za uzima.
it is the wellspring of life. When we guard our heart, it's the wellspring of life.
Tunapolinda mioyo yetu, huko ndiko kutokako chemichemi ya maji ya uzima.
Your heart and my heart is like the wellspring
Moyo wangu na wako unalinganishwa na chemichemi ya uzima.
of life. When we talk about the wellspring, it's a place where the spring water is coming.
Tunapozungumzia chemichemi, hapo ndipo kutokako maji,
And everybody comes and fetch water from that well.
na kila mtu hukuja na kuteka maji kutoka kwenye hicho kisima.
As you continue to fetch water, when the water is clean, then all people that are coming to fetch water,
Unapozidi kuyateka maji, maji yanapokuwa masafi, yeyote anayechota maji kutoka moyoni mwako anapata maji masafi.
they will take clean water. And I want to encourage you today, even though your heart is polluted,
Na nataka niwatie moyo leo, ndiyo, hata kama moyo wako umeathirika,
even though your heart is polluted, it is still fresh start for your heart.
hata kama moyo wako umechafuliwa, kuna mwanzo mpya huo moyo.
Even though people have polluted your heart,
Hata kama watu wamekuchafua moyo
and you are feeling that you are not doing good, you are feeling that you are discouraged, you are feeling that somebody has hurted you, you are feeling that your friend has offended you, and your heart is polluted, you
na unajihisi hauendelei vizuri, unahisi umeshushika, unahisi mtu amekukwaza, unahisi rafiki yako amekukwaza, na moyo wako umechafuka,
still have fresh start for your life.
bado kuna mwanzo mpya wa moyo wako.
Amen.
Amina.
So our heart, each and every person,
Kila mtu, mioyo zetu
is the wellspring of life.
ndizo chemichemi ya uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Every word that you are releasing from your heart,
Kila neno unalolitoa kwa moyo wako
it can be a word of blessing,
linaweza fanyika neno la baraka,
or you can release a word of curse,
au uachilie neno la laana,
or you can release a word of bitterness, depending on the condition of your heart.
au uachilie neno la uchungu, kutegemea na hali ya moyo wako.
How is the condition of your heart?
Moyo wako uko namna gani?
How are you feeling right now?
Unahisi katika moyo wako namna gani?
Who has offended you?
Ni nani amekukwaza?
Who has offended you?
Ni nani aliyekukwaza?
How pain is your heart?
Moyo wako unahisi uchungu kiasi gani?
I know most of us, our heart is broken.
Najua wengine wengi wetu mioyo yetu imevunjika.
Once your heart is broken, now your heart is hurting.
Moyo wako unapovunjika, moyo wako unavuja machungu.
When your heart is hurting, you lack peace.
Wakati moyo unavuja uchungu, unapoteza amani.
When your heart is hurting, or somebody has hurted you, what you are looking, maybe you want to revenge, or you cry.
Moyo unapovuja au mtu amekukwaza, kile unachoangalia pengine ni kulipisha kisasi au kulia.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people have been wanting to revenge the people that have hurted them?
Wangapi wangependa kulipisha kisasi ama wamekuwa wakifikiria jinsi ya kulipisha kisasi kwa yule mtu aliyekukwaza?
Somebody has hurted you badly.
Mtu amekukwaza vibaya.
When you remember about that person, Remember what he has done for you.
Unakumbuka alichokufanyia?
What do you think about that?
Wewe unafikiria nini kuhusu hiyo?
What do you think about that?
Mtu akikukwaza wewe unafikiria nini kuhusu?
My brother, somebody has hurted you.
Mtu amekukwaza, amekosea.
And you have seen true he has hurted you.
Na ni ukweli unaona huyu mtu amenikosea.
What do you think in your mind?
Wewe unafikiria nini katika mawazo yako?
You feel bad, isn't it?
Unahisi vibaya, sivyo?
How many people sometimes when you are being offended, you feel bad in your heart?
Watu wangapi saa ingine ukikosewa unasikia vibaya katika moyo?
All of us, isn't it?
Sisi sote, si kweli?
So all of us, our hearts are affected.
Hivyo kumaanisha sisi sote mioyo yetu inaathirika.
When our heart is affected, some normally cry, some they don't eat,
Wakati moyo unaathirika, mwingine analia, mwingine hakuli,
some they want to revenge, some they pray for the bad luck to happen in the life of that person.
mwingine anapanga kulipisha, mwingine anaombea huyo mtu apate hata ajali ya kufa.
Some say, I cannot forgive.
Wengine wanasema huyu sitamsamehe.
Some are feeling very bad.
Wengine wanahisi vibaya.
So remember, if your heart was only the wellspring
Kumbuka, kama moyo wako ungekuwa tu ndicho kisima peke yake katika dunia nzima,
in this whole world, and so many people who have hurted you, and those who have been blessing your life,
na watu wengi ambao wamekukosea na wale wamekuwa wakibariki maisha yako,
how will you treat those people?
ungewafanyia nini hao watu?
My friend, how will you treat the one that has offended you?
Yule mtu ambaye amekukosea utamfanyia, utaishi naye namna gani?
And you are the only one that your heart is the wellspring of life.
Na wewe peke yako tu ndio una kisima chemchemi ya uzima.
I know most of you will chase those people away.
Wengi wenu najua mtafukuza hao watu,
Isn't it?
si kweli?
You tell, don't go, don't come here again.
Tumwambia nisiwahi kuona hapa tena.
Isn't it?
Kweli?
Isn't it?
Ni kweli.
How many times have you offended Jesus Christ?
Ni mara ngapi wewe umemkosea Yesu Kristo
And still Jesus Christ is calling you back to you.
na bado Yesu anakuita urudi kwake?
How many times have you gone against the will of God?
Ni mara ngapi umefanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu,
But the love of Jesus Christ is still fresh.
lakini upendo wa Yesu bado ni mpya?
The blood of Jesus Christ is still fresh.
Damu ya Yesu Kristo bado ina nguvu, inataka tu ikusafishe.
It just wants to cleanse you. Hallelujah. So during the time of Jesus,
Haleluya! Wakati wa Yesu
there were the people that were broken heart.
kuna watu ambao walikuwa wamevunjika mioyo.
So Jesus saw those people that their heart were broken.
Yesu akaona wale ambao mioyo yao imevunjika.
And that's why Jesus said, my purpose of coming here on earth,
Ndipo Yesu anasema, kusudi langu la kuja hapa duniani
I came to heal the brokenhearted.
nilikuja kuwaganga wenye mioyo iliyovunjika.
Yes, you be one of them.
Mimi na wewe tukiwa mmoja wao.
Because our heart was broken, we were separated from the love of God.
Maana mioyo yetu ilikuwa imevunjika, tulitenganishwa na upendo wa Mungu,
And Jesus Christ, he came to heal the brokenhearted.
na Yesu akakuja kuwaponya mioyo iliyovunjika.
Let us look in the book of Luke chapter 4 verse 18.
Tuangalie kitabu cha Luka Mtakatifu 4:18
And we shall read also in the book of Isaiah chapter 61.
na tutasoma Isaya 61.
As the Bible says,
Maandiko yanasema,
the Spirit of the Lord God is upon me,
na Roho wa Bwana yuko juu yangu,
because he has anointed me.
maana amenitia mafuta.
The Spirit of the Lord God has anointed me.
Roho wa Mungu amenitia mafuta.
The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me not to do bad things, but to preach the gospel of the kingdom of God, to preach the good news, and to heal the brokenhearted.
Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta, sio kufanya mambo mabaya, lakini kuhubiri injili ya Yesu, kuileteni habari njema na kuponya mioyo iliyovunjika.
That's what the Bible says in the book of Luke chapter 4 verse 18.
Ndiposa maandiko yanasema Luka 4:18.
This is what the Bible says.
Maandiko yanasema,
The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
He has sent me to heal the brokenhearted.
Amenituma
He has sent me to heal Liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord.
Tasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu na kupata kuona tena, kuwaachia huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuhubiri Injili kwa maskini.
He has sent me to heal the brokenhearted.
Amenituma kuwaganga mioyo iliyovunjika.
Jesus was sent by God
Yesu alitumwa na Mungu
to heal the brokenhearted.
kuponya mioyo iliyovunjika.
And today Jesus is here to heal every broken heart,
Na leo Yesu yuko hapa kuponya kila moyo uliovunjika, kila moyo unaovuja damu,
every heart that is bleeding, every heart that is going through pain.
kila moyo unaopitia machungu.
Jesus Christ is here to heal each and every broken heart.
Yesu yuko hapa kuponya kila moyo uliovunjika.
Maybe you are here saying, my heart is not broken.
Pengine kwa unasema moyo wangu haujavunjika.
Each and every one of us, there's somebody who came into your life,
Kila mtu, kuna mtu kwa siku moja alikuja kwa maisha yako, akaja kama rafiki,
and he came as a friend in your life. And when he was living your life, he left your heart when it's broken.
alipotoka kwa maisha yako aliacha moyo wako kama umevunjika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Maybe you had a boyfriend
Pengine ulikuwa na mchumba aliyekuahidi atakuoa,
who promised to marry you, and you spend more time and your finance in that life with that girl.
na ukagharamika pale muda wako na pesa zako.
And later on, what he had received, he told you, oh yes,
Hatimaye ulichopokea nakwambia ndio,
for now we are not going to continue with our relationship.
kuanzia leo mimi na wewe hatuna mahusiano tena.
And he ate your money.
Akazila pesa zako, akafanya kila kitu alichofanya kwako wewe,
He did all what he did to you. And you are expecting more about that friend of yours.
na ulitarajia mengi kutoka huyo rafiki yako.
And later on, he betrayed your life by speaking hate about you.
Hatimaye akasaliti maisha yako kwa kusema mambo mabaya kukuhusu,
And you did good to him.
na wewe ukamtendea mema.
How would you feel in your heart?
Utahisi namna gani moyoni mwako?
How do you feel?
Utahisi namna gani?
How do you feel?
Unahisi vibaya? Unahisi namna gani?
You feel hurted.
Unahisi umekwazika, unahisi umevunjika moyo, unahisi huyu mtu sitamsamehe tena,
You feel that you are broken. You feel that you cannot forgive that person. You feel that you cannot share food with him
unahisi huyu sitashiriki naye chakula tena, maana moyo wako umevunjika.
because your heart is broken. Think about this.
Tufikirie hivi,
You had your good friend and who is your great parent,
ulikuwa na rafiki yako ambaye alikuwa ni mzazi wako mkuu,
and later on, somebody came and killed your mama and your baba.
baadaye kitu kikafanyika, ama mtu akaja akaangamiza wazazi wako.
How could you handle the situation if you're in such a scenario?
Katika hali ile utafanya nini?
Or somebody comes and kills your children.
Au mtu anakuja anaangamiza watoto wako, utahisi namna gani?
How do you feel? How do you feel?
Unahisi namna gani?
You feel you are broken. You feel that you have no any strength in your body.
Unahisi umevunjika, hauna nguvu katika mwili tena,
You feel that your life has ended.
unahisi maisha yako yamekwisha,
You feel that you are crying.
unahisi unalia,
Isn't it?
sivyo?
Only person that can heal your heart
Mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuponya moyo wako sio jamaa yako, sio rais wako, bali Bwana wetu Yesu
is not your relative, is not your president, but our Lord Jesus Christ is only who can give you the great comfort.
ndiye pekee anaye faraja ya kweli.
It's only Jesus Christ who can walk together with you.
Ni Yesu pekee ambaye anaweza tembea na wewe.
It's only Jesus who can understand your pain,
Ni Yesu tu ambaye anafahamu uchungu wako,
who can understand your feeling,
ambaye anaelewa hisia zako,
who can understand your life.
ambaye anaelewa maisha yako.
It's only Jesus.
Ni Yesu tu.
Are we together, church?
Pamoja kanisa.
Think about
Fikiria
how many people have been praying for your downfall.
watu wangapi wameomba uanguke chini.
Think about how many people you have blessed, they have been a blessing, you have been a blessing to them.
Fikiria ni watu wangapi umekuwa wa baraka kwao, na baadaye wanapotoka kwako
And later on, when they leave you, they leave you when you are hurted,
wanatoka kama wamekuumiza moyo,
and they go spreading bad news about you.
na wanaenda wakieneza uvumi wa uongo kuhusu,
They continue spreading evil about your children.
wanaendelea kusema maovu kuhusu watoto wako.
Think about such a person.
Fikiria mtu kama huyo.
How can you handle such a person?
Mtu kama huyo utaishi naye, utamfanyia nini?
The only way is to love that person and to forgive him and to release her and to allow Jesus to heal your heart and to guard your heart and to guard your mind and to not put that person into your heart,
Njia tu penda huyo mtu, msamehe, kumwachilia, kuruhusu Yesu aponye moyo wako na alinde moyo wako na alinde mawazo yako, na usiweke huyo mtu kwa moyo wako, lakini ukae mbali na yeye, usimchukie,
but you need to put a distance. Don't hate him or her, but live unto the Lord, and God will start blessing your life.
mwachie Mungu na Mungu ataanza kubariki maisha.
You will see things happening to your life that you have never seen.
Utaona mambo yanatokea kwa maisha yako ambayo hujawahi ona.
But if you don't have any room to forgive,
Lakini kama hauna moyo wa msamaha,
if you don't have any room to love,
kama hauna moyo wa kupenda,
if you don't have any room to embrace people,
kama hauna moyo wa kukumbatia watu,
then you will walk with a life that is bitterness,
hivyo utatembea maisha ambayo iko na uchungu,
full of frustration,
moyo umejawa na fedhea,
full of loneliness.
umejawa na upweke.
If you think about those people, you keep on crying and you just track ulcers into your life.
Ukifikiria hao watu unalia, unaanza kuleta magonjwa kama ya vidonda vya tumbo katika maisha.
The key word, forgive and release.
Jambo la kusisitizia, samea na uachilie.
Forgive and release.
Samea na umwachilie.
Forgive and release.
Samea na umwachilie.
Forgive and release.
Samea na umwachilie.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people are saying, from today I'm going to forgive my enemies and I'm going to release them?
Watu wangapi wanasema kuanzia leo nasamea adui zangu na ninawaachilia?
How many people are saying that?
Watu wangapi wanasema hivyo?
Because if you continue carrying people in your heart,
Maana ukiendelea kubeba watu katika moyo,
when Jesus Christ comes right now, you will miss heaven.
wakati Yesu anakuja sasa hivi, utapoteza mbingu.
The life that we are living here on earth,
Maisha tunayoishi hapa duniani,
always we are living with forgiving people.
tunaishi tukisamea watu,
We are living and the life of loving people and blessing people and not carrying them into your heart.
tunaishi maisha ya kupenda watu na kubariki watu, sio kuwabeba katika moyo.
You need to carry Jesus Christ in your heart.
Beba Yesu Kristo kwa moyo wako.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa. Kitabu cha Isaya 61.
The Spirit of the Lord God is upon me,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
because the Lord has anointed me to preach good tidings
maana Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema
unto the meek, unto the meek.
kwa wanyenyekevu.
He has sent me to bind up the brokenhearted,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
to proclaim the liberty to the captives,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
and the opening of the prisoner to them that are bound,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
to proclaim the acceptable year of the Lord,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
and the day of vengeance of our God, to comfort all that are mourning.
na siku ya kisasi cha Mungu, kunradhi, na siku ya kisasi cha Mungu wetu kwa faraji wote waliao.
Now you see, the Spirit of the Lord was upon Jesus,
Naona Roho wa Mungu alikuwa juu ya Yesu,
and Jesus was anointed
na Yesu alikuwa ametiwa mafuta kuhubiri habari njema
to preach good tidings unto the meek.
kwa wanyenyekevu.
He was sent to bind up the brokenhearted.
Alitumwa kuponya wenye mioyo iliyobondeka.
Today, Jesus wants to bind
Aponye kila moyo unaougua.
And as the Bible says, guard your heart, it is the wellspring of life.
Jinsi maandiko yanasema, linda moyo wako, maana ndiko chemchemi za uzima.
After Jesus has forgiven you, and as you have already forgiven those people that have hurted you,
Baada ya Yesu amekusamehe na umewasamehe waliokukwaza, unachohitajika kufanya
whatever you need to do, it is for you to guard your heart.
ni wewe ulinde moyo wako.
Why do you guard your heart?
Mbona tulinde mioyo?
You don't want again those things to come again to destroy your life.
Ni kwa sababu ya wewe kulinda ni kuwa kitu ambacho kimekukwaza usikiruhusu tena kikuje kikakukwaza tena.
That's why you are guarding your heart.
Ndio sababu unalinda moyo.
The people that have been throwing evil words against you,
Wale watu ambao wamekuwa wakitupa maneno maovu kukuhusu, unapolinda moyo
when you guard your heart, you will not allow again those words to come unto you.
usiruhusu hao watu na moyo wako tena ukuje kwa moyo wako,
Because if you don't guard your heart, they will continue destroying you.
maana usipolinda moyo watazidi kuharibu.
So the good thing that you need to guard your ears,
Jambo kizuri ni uchunge sikio lako, uchunge akili yako na uchunge moyo wako.
guard your mind, guard your heart. Already Jesus, He has healed the brokenhearted.
Tayari Yesu ameponya moyo uliovunjika.
Let us see for 2 minutes about the two people in the Bible.
Tuone kwa haraka, kuna watu wawili kwenye Biblia.
And those people, they were in need.
Hawa watu walikuwa kwenye mahitaji.
And one went to the king,
Mmoja akamwendea mfalme, akamwambia mfalme amkopeshe pesa kidogo.
and he asked the king to lend him some money. And when the king lent him some money, they had the agreement with the king
Wakati mfalme alimkopesha pesa, wakawa na makubaliano
when he would return the money.
siku ya kurudisha zile pesa.
But when the days came, this man could not return the money.
Siku ilipowadia, hangewezeshwa kulipa deni.
So he went to the king and he asked the king, I know you lended me money, but I am unable to pay you back.
Akamwendea mfalme, akamwambia mfalme, najua ulinikopesha pesa, lakini siwezi, sina uwezo wa kukulipa.
So the king looked at this man with the eyes of compassion, because he begged the king that he was unable to pay.
Mfalme akaangalia huyu mtu na macho ya huruma, maana alimsihi mfalme, akamwambia sina uwezo wa kulipa,
And he knelt down to the king, begging king, praying king to forgive him the debts.
na akapiga magoti, akampigia mfalme magoti, akimuomba mfalme, akimsihi amsamehe ile deni.
So the king looked at him with the eye of compassion.
Basi yule mfalme akamwangalia na macho ya huruma, na mfalme akamwambia,
And the king told him, I have forgiven all your debts.
nimekusamehe madeni yako yote.
This man could not believe that the king has forgiven him his debts.
Huyu mtu hakuamini kuwa amesamehewa deni zake.
And he asked the king, are you sure that you have forgiven me?
Akamuuliza, hakika umenisamehe deni?
The king said, yes, I have cancelled all your debts.
Mfalme akasema, nimeondoa deni yote.
And the king went outside rejoicing.
Mfalme
That person went out rejoicing.
yule mjoli akatoka kama anafurahia,
And he was rejoicing and rejoicing.
anafurahia akifurahia.
Now on this way, when he was walking,
Njiani akienda nyumbani,
he met with his fellow
akakutana na mwenzake
who lent him some money.
ambaye yeye alikuwa amemkopesha pia pesa zake kidogo.
And he told that man, I gave you some money, so I need you pay back my money.
Akamwambia yule mtu, nilikukopesha pesa kidogo, nahitaji nilipe pesa zangu, nahitaji ulipe pesa zangu.
I need you pay back my money. And this poor servant,
Na huyu kijakazi mnyonge akapiga magoti,
he knelt down, begging with his fellow servants,
akasihi mjakazi mwenzake, tafadhali niruhusu kidogo, sasa sina pesa,
please bear with me, for now I have no money, but give me time, I will come and pay you.
lakini ukinipa muda kidogo nitakuja nikulipe.
This man, he grabbed that man
Huyo mtu alimshika yule mwenzake akamwambia, sikuachilii
and he told me, I'm not going to leave you until you pay me what you owe me.
mpaka unilipe deni langu.
And he was just grabbing him and telling him, oh, pay me what you owe me.
Alikuwa anamvuta, anamsukuma akimwambia nilipe deni yangu.
And this man could cry and say, have mercy on me.
Huyu mwenzake analia, nihurumie tu,
But he refused to forgive him.
lakini alikataa kumsamehe.
So the people that were around him, this guy,
Watu ambao walikuwa
Was happening.
Wakaona kile ambacho kimetendeka.
They went to the king.
Wakaendea mfalme.
They told the king, "Did you not forgive that evil man?"
Kama mfalme, je, haukumsamehe yule mtu muovu?
The king said, "I did.
Mfalme akasema ndio, nilimsamehe, lakini tumempata
But we have found him choking, grabbing his co-servant,
akimnyonga mwenzake, akimsukuma mwenzake, na amekataa kumsamehe jinsi ulimsamehe.
and he has refused to forgive him the way you forgive him." So the king was very, very annoyed.
Mfalme akakasirika,
And he sent his servant to call that evil man.
akatuma watumishi wake waite yule mtu muovu.
When he was called back, and he told the king, "But you forgive me, you cancel all my debts."
Alipoitwa, akamwambia mfalme, lakini si ulifuta deni langu lote?
The king said, "Yes, I did.
Mfalme akamwambia ndio, nilifuta.
Why should you not even to forgive the small amount that the person had for you?"
Mbona wewe sasa usisamehe ile deni ndogo ambayo yule mwenzako unamdai?
And the king was very much annoyed.
Na mfalme akakasirika, akasema
He said, "Take him to the jail."
mpelekeni gerezani.
Hallelujah.
Haleluya.
Just imagine how huge the sin that you committed in this whole world.
Fikiria hivi, jinsi gani ukubwa wa dhambi ambao umeifanya kwa hii dunia,
But Jesus Christ came to forgive you.
lakini Yesu alikuja ili akusamehe.
Why should you not forgive the one that have hurted you?
Mbona wewe usimsamehe yule aliyekukwaza?
Hallelujah.
Haleluya.
Why should you not forgive
Mbona usisamehe
the one that has hurted you?
yule aliyekukwaza?
I normally wonder with the people.
Nashangazwa na watu.
You came in the church,
Ulikuja kanisani wewe peke yako,
you alone. You came to serve your Jesus, to worship your God.
ukakuja kutumikia Mungu wako, kuabudu Mungu wako.
Even though your friend brought you in the church.
Hata pengine rafiki yako amekuleta kanisani.
Because somebody offended you in the church,
Kwa sababu mtu amekukosea kanisani,
you are going to some group
unaenda kwa vikundi,
and you say, "Let us come out from that church.
unaambia sasa tutoke kwa ile kanisa.
Even that leader does not love me.
Hata yule mtu, yule kiongozi anipendi.
Even that pastor does not love me.
Hata yule mchungaji anipendi.
Deacon does not recognize me."
Shemasi hanijui.
So you decide to leave the church.
Unafanya maamuzi ya kuacha kanisa.
And when you are leaving the church, you don't want to go alone.
Unapoacha kanisa, hautaki kwenda peke yako.
You want to carry Oscar.
Unataka umvute Oscar pamoja na wewe.
And you want the friend of Oscar to carry him again.
Unataka tena Oscar avute rafiki yake mwingine.
That you think that you are punishing the pastor of that church.
Unadhania unamwadhibu mchungaji.
You are not punishing me.
Hawaadhibu mchungaji.
You are punishing yourself.
Unajiadhibu.
And the consequence of the Lord will be upon your life.
Na hasira ya Bwana itakaa juu yako.
The people you are pulled up from the church, and you bring the small group for you,
Unaowatoa kanisani na unajiletea kikundi kidogo kwako,
as if you have got your own heaven.
ni kama wewe una mbingu yako.
You will give an account for those people.
Utatoa hesabu ya wale watu.
Hapa hakuna amen. I'm not saying you.
Asemi nyinyi,
Hallelujah. Can you clap for yourself?
jipigie makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
You will be like that evil servant
Utakuwa kama yule mjakazi muovu.
that when the King Jesus forgave his sin
Wakati Yesu mfalme alimsamehe dhambi zake na akafuta madeni katika moyo wake,
and he canceled his debts, in his heart, he did not want to forgive those who have offended him.
hakutaka kusamehe waliokosea.
If Jesus Christ has forgiven you, why should you not forgive your neighbor?
Kama Yesu amekusamehe, mbona usisamehe jirani yako?
Is it hard?
Je, ni ngumu?
Hiyo ni ngumu.
Is it so hard for us to do that?
Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu?
Wangapi ambao wameumizwa nasema pastor, hata ukihubiri kweli kabisa, hata venye alikata tu sikio mamangu na hapa panga hapa hivi. Na hata huyo mzee venye alinipiga hata hiyo mgongange na numange hivi. Na mimi tu naishi leo kwa kuvumilia kweli tu. Alafu nasema nisamehe hii punda hii. Wacha nikae tu nikikula tu chakula yake, lakini kwa roho yangu sitasamehe hii punda. Imeniumiza sana. Lakini nitamsamehe kule mbinguni. Hakuna msamaha mbinguni.
There is no forgiveness in heaven.
Soma Matthew chapter 6 verse 14 tumalizie pale. Matthew 6:15 tumalizie hapo.
Mathayo 6:15.
How many people are blessed today?
Watu wangapi wamebarikiwa leo?
How many people are saying today, even you, my pastor, I'm going to forgive you?
Wangapi wanasema hata mchungaji wangu mimi ninaenda kukusamehe?
Because you wanted me to help you in one way, but I didn't manage to help you.
Maana pengine ulitaka nikusaidie kwa njia moja na sikukusaidia kwa hiyo njia.
And you feel bad that pastor did not help me.
Na ukahisi vibaya mchungaji hakunisaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
How many people are saying today, I'm going to forgive those people who have hurted me?
Wangapi wanasema naenda kusamehe wale watu walionikwaza?
My sister-in-law, my mother-in-law, my own husband, my own wife,
Mama yangu mkwe, mume wangu, mke wangu,
my teacher.
mwalimu wangu.
Remember what teacher did it for you.
Ukikumbuka kile ambacho mwalimu alikufanyia, pengine alitaka kukunajisi.
Maybe he wanted to rape you. Just imagine about that.
Fikiria taswira kama ile.
Imagine your uncle, what he did for your life.
Angazia mjomba wako alikufanyia nini kwa maisha,
Imagine your aunt, he released the bad words.
shangazi yako akakulaani,
Hallelujah. You are living with the pain.
anaishi kwa uchungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Imagine how your friend has betrayed your life.
Rafiki yako amesaliti maisha yako,
Imagine what you have lost in your life.
kile ambacho umepoteza kwenye maisha,
Today we are going to cry unto the Lord.
leo tunaenda kulilia Mungu.
Can you read that scripture quickly?
Mtu asome andiko hilo kwa haraka, Mathayo 6:15.
Then, son, can you read Psalm 42, 142, 142 verse 3 quickly? Or verse 1 and we pray.
Sami utachukua Zaburi ya 42.
Matthew chapter number 6, verse number 14 and 15, the Bible says, "For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you."
If you do what?
Forgive men,
Kama utafanya nini?
If you forgive
Kama utasamehe watu
people their sin,
makosa yao,
your heavenly Father will also forgive you.
your heavenly Father will also forgive you.
Baba yako wa mbinguni vile vile atakusamehe.
But if you forgive not men
But if you forgive not men
Bali usipowasamehe
their trespasses,
their trespasses,
makosa yao,
neither will your Father forgive you.
neither your heavenly Father will not forgive you.
Baba yako wa mbinguni hatakusamehe.
That is very, very, very tough statement
Hilo ni neno zito zaidi.
where the Bible says
Maandiko yanaposema
that
basi
but if you forgive not men their trespasses,
usipowasamehe watu makosa yao,
neither will your Father forgive your trespasses.
Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Verse 14 says, if you forgive men their trespasses,
Ile maandiko yanasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
your heavenly Father will also forgive you.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
But if you forgive not men their trespasses,
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
neither will your heavenly Father forgive your trespasses.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
The consequences of not forgiving others are extremely severe.
Madhara ya kutosamehe ni mazito zaidi.
So you need to forgive people,
Unahitaji usamehe watu ambao wamekukosea.
those who have hurted you. I know your heart is broken.
Najua moyo umevunjika.
I know your heart is hurting.
Najua moyo unaumia.
I know you are feeling bad even right now, because people have offended you.
Najua unahisi vibaya. Maana watu wamekukosea.
Now you are saying, I need to forgive. I need my Heavenly Father to forgive me.
Sasa unasema nahitaji Baba yangu wa mbinguni anisamehe.
So the condition of God is,
Sasa swala ambalo Mungu anatuagizia ni hili.
God has his condition
Mungu ana agizo lake.
that if I cannot forgive you, God cannot forgive me.
Na kwa kama mimi sitakusamehe, Mungu hawezi nisamehe.
If I forgive you, God will forgive me.
Na kama nitakusamehe, Mungu atanisamehe.
Mmesikia hiyo?
Are you getting this?
Usiposamea na usamehewi.
If you don't forgive, you will not be forgiven.
Ukisamehea utasamehewa.
But if you forgive, you will be forgiven.
Imagine, yaani huyo mtu amekukwaza,
This You,
Ameharibu maisha yako.
has tampered with your life, has tampered with your marriage.
Ameharibu ndoa yako. Hallelujah.
Hallelujah.
Na Biblia inasema kwamba msamehe ndio Baba akusamehe.
The Bible says forgive, that your Father may forgive you.
How many people are willing to forgive right now?
Wangapi wanasema naenda kusamehe sasa hivi?
How many people say, I'm going to forgive right now?
Wangapi wanasema kuanzia leo mimi sasa naenda kusamehe watu?
If you don't forgive, you will be that storm.
Usiposamehe utakuwa lile jiwe, utakuwa mawimbi,
You will be the storm, and Jesus will never rescue from that storm.
na Yesu hatakuokoa kwa hayo mawimbi.
But if you forgive and the storm comes, Jesus Christ will rescue you.
Bali unaposamehe na mawimbi yaje, Yesu anakuokoa.
Sio ni ngumu.
That's hard.
Is it hard?
Ni ngumu.
Hiyo Biblia ni ngumu, si ndio?
That scripture is hard.
Soma hii alafu tusimame tutoe sadaka zetu na Bwana atubariki. Psalms 141, 42, 42.
Zaburi 142.
Psalms 142, verses number 3, it's written, "When my spirit was overwhelmed within me."
As verse 1, 2 to 3.
Verse 1, it's written, "I cried unto the Lord with my voice.
I cry.
I cried unto the Lord with my voice. With my voice unto the Lord did I make my supplication." Number 2, "I poured out my complaint before him. I shed before him my trouble." Number 3, "When my spirit was overwhelmed within me, then thou knowest my path. In the way wherein I walked have they prevailed, laid a snare for me."
Amen. Acha hapo hiyo.
Amina.
The servant of God, when he was being chased by his king or his servant, he was running to the cave.
Mtumishi wa Mungu alikuwa akikimbizwa na mtumishi, alikuwa anakimbilia kwenye mapango.
And the Bible says, when he was in the cave, I cried unto the Lord
Maandiko yanasema alipokuwa kwenye pango, nitamlilia Bwana kwa sauti yangu.
with my voice, with my voice unto the Lord.
Kwa sauti yangu nitamuomba Bwana,
I did make my supplication.
nitamuomba Bwana dua.
Today I want everyone, you cry unto your Lord with your own voice.
Leo nataka kila mmoja umlilie Bwana kwa sauti yako.
Take your complaint
Chukua malalamishi yako, patie Mungu mwenyewe,
to God Himself. David cried unto the Lord.
alafu anza kumlilia Bwana.
And also you can cry unto the Lord.
Na unaweza lilia Bwana, alimlilia Bwana.
He cried unto the Lord. Also you can cry unto the Lord today.
Vile vile unaweza mlilia Bwana leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can we stand on our feet?
Simama kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As we continue this service, you know that your heart is affected.
Tunapoendelea katika ibada, unajua moyo wako
You In the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Just pray.
Omba tu, omba tu.
Just pray. I know some people are having heavy, heavy spirits.
Najua watu wana moyo mzito.
Today your heart is heavy.
Leo moyo wako ni mzito, umeshushika,
You are depressed. And you cannot pray even.
na hata huwezi ukaomba,
Even you cannot open the mouth to tell the Lord this.
hata huwezi kufungua kinywa umwambie Bwana hii.
Can you allow the Holy Spirit of God to come into your life?
Ruhusu Roho Mtakatifu aje kwa moyo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I just want to pray with you only two people.
Nataka tuniombe na watu wawili
Those that are feeling that their spirit is heavy
ambao wanahisi wako na moyo mzito,
and you are feeling pain in your heart
wanahisi uchungu kwa moyo
and you cannot forgive.
na hawezi ukasamehe.
Come here.
Njoo tuombe na
God is seeing your heart.
Mungu anaona moyo wako,
You cannot hide from the word of God.
hawezi kujificha kwa neno la Mungu.
You are depressed.
Umefinyiliwa, hawezi fanya jambo lolote, moyo wako unavuja.
You cannot do anything. Your heart is bleeding. Two people, come we pray.
Watu wawili, njoo tuombe na mchungaji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. That person that has been, he wronged you, he betrayed your life,
Yule mtu ambaye alikukosea, saliti maisha yako, tunaenda kuona uponyaji wako sasa.
you are going to see your breakthrough now. Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa mtumishi wako.
thank you for your servant. You have seen his heart is broken.
Umeona moyo wake umevunjika, moyo wake ni mzito
His heart is heavy because of somebody who offended him, who betrayed his life, and has been living with bitterness and pain because of this man.
kwa ajili ya mtu aliyemkosea, aliyesaliti maisha yake, ameishi na uchungu na uzito kwa ajili ya huyu mtu.
Lord, we commit this man unto you.
Baba, tunaleta huyu mtu kwako,
We take this man to you.
tunaleta huyu mtu na kumpeana kwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, as your servant is releasing this man out of his heart and is embracing the love of Jesus.
Na mtumishi wako anamwachilia, anamtoa katika moyo wake, na ni kwa baraka kwa maisha yake.
Jesus, may you heal this broken heart.
Yesu kamponya huyo moyo umevunjika,
May you heal him, O Lord.
kamponya Bwana.
And Lord, may you open each and every door in his life in the name of Jesus.
Na Baba kafungua kila milango kutoka maisha yake kwa jina la Yesu.
Anyone that had bound your life, Father, we loosen your finances.
Yeyote aliyefunga maisha yako, Baba, tunafungua pesa zako, tunafungua kwa jina la uwezo la Yesu.
We loosen your breakthrough. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, Son of God, you are blessed because of the step you have made.
Tangaza na nakiri, Baba, mtumishi wa Mungu umebarikiwa kwa ajili ya hatua ambayo umechukua,
The step you have made in your life.
hatua uliyochukua kwenye maisha yako,
And you have made the step towards Jesus.
na umefanya hatua kwenda kwa Yesu,
And Jesus has seen these steps.
na Yesu ameona hizo hatua,
And Jesus is taking care of your life.
na Yesu anashughulikia maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I cover you by the blood of Jesus.
Funika kwa damu ya Yesu.
May God heal you.
Mungu akuponye, pesa zikuje kwenye moyo wako ukapone.
May your finance come. May your heart be healed. May God give you his peace.
Mungu akupe amani yake kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Heavenly Father, in the name of Jesus, you have seen the pain, the sorrow that your daughter, she's carrying in her heart, oh God.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, umeona uchungu, huzuni ambaye binti yako amebeba katika moyo.
Oh God,
Ee Mungu,
it is pain.
ni uchungu
He has severe pain, severe pain in the heart of God, in the heart of God, because the one who has offended her and broken her heart
na uchungu mwingi, ana uchungu mwingi katika moyo wake, katika moyo wake Mungu, maana kuna mtu amemkosea na kuvunja moyo wake
and broken her trust.
na kuvunja tumaini lake.
Oh God, look at these tears that are rolling in the eyes of
Ee Mungu, tazama haya machozi ambayo yanamiminika
Forgiving him.
Na akimsamehe, akimsamehe,
Forgiving him. Oh God, may forgive her.
Mungu msamehe, ponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
May heal her. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak healing in your heart.
Nasema uponyaji kwa moyo wako, na amani kwa moyo wako.
I speak peace in your heart. Jesus, you're the master healer.
Yesu, wewe ni mponyaji mkuu, kuja kuponya moyo uliovunjika, ukajaza moyo huu ambao umevunjika.
You came to heal the broken hearted. May you heal this heart that is broken, oh God. Lord, may you anoint this heart with your divine anointing in her spirit.
Baba, paka mafuta kwa moyo huu na uponyaji wa kiungu kwa moyo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. Receive peace.
Pata amani, pata uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive healing. In Jesus' name. Jesus' name. Thank you, Lord.
Asante.